الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. أيها المسلمون الكرام, موضوع yetu ya leo kwa dakika hizi chache itakuwa ni hadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi hifdhi sihhati, maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuichunga afia. Mtume katika swala hili ametuelekezaje? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hali hii ametupa maongozi gani na muongozo gani? Afia ni kitu tamu sana. Unapokuwa na afia wajisikia una nishati. Unapokuwa na afia waweza ukafanya lolote, waweza ukaenda popote. Lakini unapokosa afia huwezi kufanya lolote, huwezi kwenda popote, wajisikia dhiki saa zote. Sasa kadhia hii nimependelea juma la leo iwe ndio maudhui yetu, tukifahamu kwamba sote tumekosa afia, si vijana, si watu wazima, si wanaume, si wanawake, watu wote waishi hawana afia, watu wote waishi kwa kushtakia. Sasa asbab ambazo zimetupekea sisi kukosa afia ni nini? Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiyo al-uswatul hasana, sio katika swala tu, sio katika saumu tu, sio katika kuhiji tu, sio katika mambo ya mume na mke, katika kila kitu yeye ni uswatun hasana. Tusifanye taqyid ikawa tutakula tutakavyo, tutalala tutakavyo, hatumwangalie Mtume alikuwa akila namna gani, akilala namna gani. Sisi tumwangalia katika jawani, na ndio baadhi ya watu hata wakijiita ni ahlus sunna, lakini ni katika jawanibu wamechagua mambo fulani wakajifanya wao kwa mambo hayo ndio ahlus sunna. Na kama tunavyosema siku zote katika hutuba zetu, hakuna watu maalumu kwamba wao ndio ahlus sunna, hakuna na watu maalumu kwamba wao ni ahlul bid'a. Kulluna sunniyuna wa kulluna bid'iyun, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'a. Hawa wanaojiita kwamba ni ahlus sunna, kama alivyosema Sheikh Musallam, Mungu amrahamu, baada ya kumpanda na kuwashambulia watu wake, akamwambia ni ufikiria sunna kufuga ndevu na kuvaa kanzu zidiku tu. Yani kuna wengine akishafuga ndevu fulani na kanzu kifupi ndio sunna ashakamilisha, lakini akisengenya, akifanya hili baya, akifanya lile, akila atakavyo sivyo alivyokula Mtumi, akilala atakavyo sivyo alivyolala Mtumi, yani si dharura, lakini aonekane kwamba ana ndevu na ana kanzu fupi tayari ashamaliza. Basi sunna za Mtume ni hizo mbili tu. Haya aliyazungumza Sheikh Musallam, Mungu abrahamu, sio mimi. Masala ya kula pia lazima tuwe na sunna. Tukila alivyokuwa Mtume akila, itakuwa hapo tumefuata sunna. Tukila tunavyokula sisi, na ndiyo sababu ya maradhi, tutakuwa tumekula kibidaa, na bid'a ya kula na bid'a nyingine sote tumo ndani. Kwa sababu sijasikia mimi mashekhe kutwambia jamani, Mtume alikuwa kwa siku kila mara moja mathalan, kwa siku kila kitu kadhaa, wakatuonyesha sunna katika kula.
Mtume alikuwa kila kwa vidole vitatu, wakatuonyesha sunna katika kula. Hatujaambiwa Mtume alikuwa kila namna gani, Mtume akinwa namna gani. Hapa pia tuna haja kuwa na sunna ya Mtume, tujue namna alivyokuwa kila Mtume, tujue namna alivyokuwa akinwa Mtume, tujue namna alivyokuwa akilala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya tuliyosoma katika Suratul A'rafi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tutaigawanya sehemu mbili, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Hii ndiyo sehemu ya kwanza. Mola Subhanahu wa Ta'ala atulingania kwa ubiniadamu, ya bani Adam, enyi vijana wa Adam. Nidaa za Qur'ani zina tanawwu, na hii ni sampuli katika nidaatul Qur'an, na katika Suratul A'raf imekaririka zaidi ya mara tatu, ya bani Adam, ya bani Adam, ya bani Adam. Mola tulingania akitwambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni zinatakum, pambo lenu, inda kulli masjidin, katika kila swala. Mnapokwenda katika kila swala, nendeni na pambo, nendeni na filhali mmejipamba. Zile nguo malabisi uliovaa yawe ni zina, ni pambo nguo zile, tunapokwenda inda kulli masjidin. Na hapa imetajwa masjidi, imependelewa swala, kana kwamba tupigizwa kwa mbali kwamba swala tuzitekeleze misikitini za jamaa. Mola hakutuambia inda kulli salati, ametuambia inda kulli masjid. Sasa ukija msikitini, maana waja kuswali. Unapokuja kuswali, njoo na zina, yale mavazi uliovaa yawe ni zina. Hii ni sehemu moja katika hii aya ambayo leo tukipiga darubini twaona tumekosa kuitekeleza aya hii au jumla hii. Watu huja msikitini kaifa mattafaq, kwa nguo zozote mtu alizovaa yeye aingie msikitini tu, sio amri ya Mola. Ikiwa wewe ukisafiri waangalia vazi maalum la kusafiria, wewe ukialikwa wavaa nguo maalum uenda kwenye uwalishi. Sasa kwa nini waje kwenye ibada ya Mola na nguo sampuli yoyote? Mtu huja kwenye ibada kama tunavyoona leo, mtu ingia msikitini na nguo ukimwangalia nyere namna zilivyokaa mpaka wakirihika, enda kufanya ibada. Ikiwa khudhu zinatakum ni katika kila sala, ulama watuambia ikiwa sala ni ya juma kama hivi, basi angalia zina, pambo zaidi. Nguo hii ndiyo ambayo kwamba napenda kuendea katika majambo ya furaha, basi uvae nguo ile, uende kwenye ibada, uende kwenye mtangamano. Mwendani wako akikaa na wewe akikuangalia mavazi yako sikia raha. Mwendani wako akikaa na wewe akisikia harufu yako umetia mafuta mazuri sikia raha. Lakini akiangalia kitu utafikiria ni sheitani, thaira ras kaannahu shaitan. Kimwangalia mtu unaona msikiti wa Juma, ndio kusali Juma, mwangalie kitu chake namna kilivyokaa. Hiyo sio amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu katika kila sala. Unapokwenda kuswali hasa sala ya Juma, unapokwenda kuswali sala ya Idi, yataka uwe na zina, nguo ulizovaa iwe ni pambo lile. Hii ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atakiwa tuijibu amri kama hii Waislamu. Tukija misikitini, angalia vazi ulilovaa wenda msikitini kufanya ibada. Vazi ulilovaa ni vazi gani? Nguo nzuri umeziweka siku ukisafiri, nguo nzuri umeweka siku ukialikwa, ukienda kuswali uvaa nguo yote? Hapana, nguo nzuri iweke unapokwenda kuswali, hasa ikiwa ni siku ya Juma. Nguo nzuri iweke unapokwenda kuswali ikiwa ni siku ya Idi. Tangamano lile ambalo kwamba liko tangamano kubwa na ndani wako, iwe mtu asikie raha anapokuona mavazi yako, asikie raha anaposikia harufu yako. Lakini sisi bila aksi tamaman, twenda kinyume katika hilo. Al-Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi asema, hassin thiyabaka mastata'ta fa innahu zainu rijali biha tu'azzu wa tukram. Hassin thiyabak, jitahidi mavazi unayovaa yawe ni mazuri.
Vaa nguo mzuri, hasa unapokwenda kwenye ibada. Heshima mtu hupata kwa mavazi yake. Na mara nyingi tupiga mifano, akija mtu nyumbani kwako akikwambia wewe ndio fulani, kwa hiyo bana mimi nimekuja ni askari, lakini amevaa kisuruali kifupi na fulana makwapa wazi, wewe utakuwa na shaka, na pengine ni askari kweli. Lakini lau angelikuja amevaa uniform zake za askari, hata asipokuambia wewe utashtuka. Lakini kama amekuja na kisuruali kibukta tu na kifulana chokata mikono, pengine hata akikwambia ni askari wewe hutoshtuka. Sasa lile vazi lina uzito wake. Hassin thiyabaka mastata'ta fa innahu zainu rijal, fanya bidii nguo zako ziwe ni nguo mzuri, mavazi yako yawe ni mavazi ya kupendeza. Leo Waislamu tumekosa msimamo katika suala hili, hasa tunapokuja kuswali. Kofia pengine wiki nzima iko kitwani, ndio yaona kuswali kofia hiyo. Una nguo ya ndani ina wiki tatu haiyapambana na mai, ndio yaona msikitini. Mtu akisikiza harufu usikie uvundo tu, hajui umetoka wapi, kumbe ni nguo zako wewe ulizovaa. Hii si sawa, ni makosa kwa namna hii. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni zinatakum, pambo lenu, inda kulli masjidin, katika kula swala. Kisha Mola baada ya jumla hii akatwambia wakulu washrabu wala tusrifu, na ndio maudhui yetu kwa dakika hizi chache. Wakulu, kuleni, hiyo ni amri Mungu ametoa. Sasa ni amri ya ujubi au ni amri ya nini? Kadhia nyingine hiyo. Lakini wakulu, kuleni, washrabu, kunweni, wala tusrifu, lakini msifanye israfu katika kula, msifanye israfu katika kunwa, msinwe kwa israfu na msile kwa israfu. Natija yake ni kwamba unapokula kwa israfu kama tunavyokula sisi leo, unapokunwa kwa israfu kama tunavyokunwa sisi leo, natija yake ni nini? Innahu la yuhibbu almusrifin, Mungu hawapendi watu wa israfu. Kwa hiyo wakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama wala kwa israfu, wakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama wano kwa israfu. Si kukosa mapenzi tu, sio kwamba hilo ni kubwa sana kwamba umekosa kupendwa ni Mwenyezi Mungu, si dogo, lakini wakosa kupendwa ni Mwenyezi Mungu, kisha natija yake inayokuja baada ya kwamba umekula kwa israfu, umekuna kwa israfu, ni ugonjwa. Hii ni an-natijatu al-hatmiyya, ni natija ya kilazima. Unapokula kwa israfu, unapokunwa kwa israfu, lazima utakuwa mgonjwa. Mara nyingi katika darasa sisi tunasema, na hasa mwezi wa Ramadhani, aya hii ilipoteremka, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, katika Suratul A'raf. Na Suratul A'raf ni katika as-suwarul makkiyya, ni sura za Maka. Suratul A'raf ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Wakati huo ilipoteremshwa Suratul A'raf na Qur'ani, ilikuwa hakuna vyakula vya makemikali vya kwamba leo sisi twala. Hakukuwa na makuku wa masindano, hakukuwa na ng'ombe wa sindano, hakukuwa na hiki kimetiwa mbolea kwa lazima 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 kikue. Vilikuwa vyakula kwa lugha za kileo ni fresh vyote. Ukiangalia maji si ya chupa ambayo kwamba labda baada ya mwaka imeandikwa date ya kuexpire, hakuna maji hayo. Ukiangalia vyakula hakuna date expire. Unachokiangalia ni chakula kizuri, ni chakula freshi ambacho kwamba ukila cha kupa afia hakikupi madhara. Utakosa afia kama umefanya israfu, lakini kama utakwenda kwa vipimo utapata afia mzuri kabisa. Sasa wakati huo vyakula ni vizuri vyote, hakuna vyakula vya madawa, hakuna nyama za madawa, hakuna makemikali ambayo kwamba yatumika katika kukuza kitu lazima kikue, chataka hakitaki. Wakati huo waambiwa wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunweni, msifanye israfu. Wakati huo vyakula vyote ni vizuri, vyakula vyote hakuna vya kufanyishwa, vya kulazimishwa, wala tusrifu. Sisi wa leo ambao kwamba vyakula tukubali vimelazimishwa, hakija kufika wakati wake kimelazimishwa, vyakula vimetiwa madawa, maji tunayokunywa, na ndio utaalamu siku hizi, huendi katika shughuli yoyote maji ni ya chupa, huendi nyumba yoyote maji ni ya machupa, ambayo umeona kuna date imeandikwa pale tarehe kadhaa, tayari kitu hiki kimeexpire, hakina salahia tena, hakikubali, ukikitumia ni madhara. Ni maana ile nguvu iliyotiwa ya chemical na madawa ikifika pale haifanyi kazi tena.
Sasa vitu vile tunavyotumia ambavyo vyote ni vya madhara, twavitumia kwanza tayari vimekuwa na madawa, kisha twa israfu wakati tunapokula, natija yake sio tuwe wazima, natija yake ni tuwe ni wagonjwa, na sote tumekuwa ni wagonjwa. Hakuna mzima. Leo ukimpata mtu ni mzima au nyumba ambayo kwamba waliomo ndani wote wana afya, basi nyumba hiyo tawassali nayo, hiyo ni nyumba ina karama hiyo. Uambie nyumba hii si hatuna mgonjwa, alhamdulillah, sote nyumba hii ni wazima. Hao si watu wa kawaida. Tawassali kwa Mungu na nyumba hiyo, sababu onyesha ni wacha Mungu hao. Lakini nyumba zote kuna wagonjwa, nyumba zote hakuna, tumejaa wagonjwa. Suala la afya, Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea marekebisho katika kula. Baada ya kuambiwa ni Mola wakulu washarabu, akatuwekea namna katika kunwa ili kuchunga afya. Na Alimam Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanachuoni ambaye napenda sana mimi kumtaja na napenda sana kumsoma, nimeathirika naye na ni wa zamani. Ibn Qayyim al-Jawziyya alikufa mwaka wa 751 Hijiria. Tangu kufa mpaka sasa ni karibu miaka 800. Tangu kufa Ibn al-Qayyim mpaka leo ni karibu miaka 800. Mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah alikufa mwaka wa 728. Mwanafunzi wake huyu akafa baada ya shekhe lake kwa miaka 23, mwaka wa 751 ndio alikufa Ibn al-Qayyim. Piga hesabu wewe sasa, 1444 toa 751, itakayobakia ndio miaka alikufa Ibn al-Qayyim, zaidi ya miaka 800. Mwanachuoni wa zamani, si wa jana wala si wa juzi. Lakini ukimsoma Ibn al-Qayyim katika kitabu chake At-Tibbu an-Nabawi, ana kitabu kizuri sana, At-Tibbu an-Nabawi, tiba ya Mtume ndio jina la kitabu. Tiba, tukwambie Kiswahili, tiba ya Mtume, yani Mtume katika jambo kadhaa ametuwekea kadhaa, ndio tiba hiyo. Jambo kadhaa ametuwekea tiba namna kadhaa, jambo kadhaa. Mtume alikuwa ni tabibu bilmaana al-awsa, bilmaana al-akbar, sio matabibu wa leo. Ukienda waambiwa huu ni specialist kwa kichwa tu, yeye ni kichwa tu, mwingine mambo ya watoto tu, mwingine mambo ya uzazi tu. Mtume ilikuwa ni tabibu al-akbar bilmaana al-awsa, alikuwa ni tabibu mkubwa kwa maana makundufu, sio kwamba ni specialist. Mtume ilikuwa kwa upande kadhaa, maradhi yote ukisoma tibu nabawi, Mtume ametuambia tujitibu kwa namna kadhaa, tufanye namna kadhaa. Sasa isome atibu nabawi ya al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, uangalie katika masala hadiyuhu sallallahu alayhi wasallam fi hifdhi as-siha. Ameuandika mlango huu, maongozi ya Mtume katika kuhifadhi siha. Kisha akaendelea baada ya mlango huu, hadiyuhu sallallahu alayhi wasallam fil akl, Mtume alikuwa akila namna gani, Mtume alikuwa akinwa namna gani. Kula na kuna ndio kuhifadhi siha yako, kula na kuna ndio kuitunga siha yako. Tuangalie Mtume alivyokuwa akila, tuangalie Mtume alivyokuwa akinwa, tutunge siha zetu. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, ma wala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi hasbu ibni adama luqaymatin hasbu ibni adama luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana lama halata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Asema Mtume alayhi salatu wassalam katika masala ya kuhifadhi siha, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hakujaza chombo mabaya, hakujaza chombo shari zaidi ya tumbo lake. Afadhali ikiwa kwenye sufuria, ikiumia itaumia sufuria, ni kwenye ndoo ikidhurika itadhurika ndoo, ni kwenye dishi kama umetia vitu vikileta athari mbovu itakuwa lile dishi ndio limeumia, limefanya kutu. Lakini sasa tumbo, sasa Mtume atuambia tumbo, hakuna mahala ulipojaza shari zaidi ya tumbo lako. Na shari nini? Ni ile kula mpaka ukavimbiwa, kula mpaka ukapita mpaka, tena vyakula vyenyewe vikawa ni hivi vya kileo. Mtume asema fa in kana la mahalata, ikiwa hakuna budi, we ni mlaji sana. Sasa pia usiye ni mlaji sana kwa kusikiza tumbo lako. Sikiliza Mtume ili upate tiba katika huko kula. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna budi, basi Mtume amekugawanyia sehemu tatu, achunga afya yako.
Achunga siha yako katika mgawanyo huu Mtume alayhi salatu wassalam. Fa thuluthun li ta'amihi, gawanya sehemu tatu, thuluthi moja iwe ni ya chakula, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi nyingine weka ni ya kunwa. Na hata kula, katika Ibn al-Qayyim alivyotaja, Mtume alikuwa hali tonge maji tonge maji, alikuwa hali namna hiyo. Mtume alikuwa hana mlo namna hiyo. Leo sisi kumewekwa chupa, mtu pengine ameweka chupa mbili, tonge maji tonge maji. Tuangalie Mtume alikuwa kila namna gani. Ndio haya mashekhe utuambie, ili tujue kama kumbe sisi tunavyokula ni bid'a. Wasituambie masala mengine, tuna haya pia, watuambie Mtume alikuwa kila hivi. Kwa hiyo ukila kinyume cha hivi ni bid'a, sunna ni ule hivi. Lakini sisi sote hao wanaojiita ni ahlus sunna sote ula kibid'a, hatuli kisunna namna aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akila. Kwa hiyo fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Gawanya sehemu tatu, thuluthi moja iwe ni ya chakula, thuluthi moja iwe ni ya kinywaji, thuluthi nyingine ya kutolea pumzi. Wahitajia pumzi wewe. Sasa ikiwa sehemu yote umetia chakula, pumzi hizo utazipata wapi? Takuwa ni kuhema. Sasa umemaliza kula mpaka tukuinue, ushaleta matatizo sasa. Na sisi tukila, ikifika saa ya kula ni kama wasio wa yule baba alomuhusia mwanawe. Kuna baba mmoja siku moja humpa wasia wanawe, na mababa hutoa wasia, lakini baba mwenye kutoa wasia mzuri mpaka awe ni baba mzuri. Wewe baba mwenyewe wataka wasia utatoa bana? Faqidu shay'i la yu'ti, Arabu watuambia asiokuwa nacho hatoi. Wewe baba mwenyewe utatoa wasia gani kwanza baba, ikiwa ni wewe? Una lipi la kumwambia yule mwana? Yule mwana sengine kutaka baba wewe salala, hata wewe pia, hata nawe. Siku moja tuko hija, kuna mmoja katika mashekhe akasimama akatoa hutuba kule Arafa, akasema kuna watu wengine bana, kesho tunaenda kupiga mashetani sisi, lakini kuna watu wengine ukichukua vijio ukirusha ule shetani hukuteka umesalala, hata nawe. Yani wewe rafiki yangu pia ulipiga leo, wewe si rafiki yangu bwana. Yani shetani ukwambia hivyo, hata nawe, hata wewe pia unipiga vijiwe, salala Muhammad. Kwa hiyo kuna vijana sengine umebaba salala baba, hata nawe. Haya, mimi sijafika kame, stori yako zote nazijua, uliwafanyia wewe makubwa zaidi baba. Kama atajera kukwambia atajera tu, lakini pengine ni kweli uliowafanyia wewe ni makubwa zaidi, yeye hajasikilia hata robo yako. Sasa ule baba amwambia mwanae, mwanangu sikiza, unapoalikwa mahala kwa hisani yako, wewe ukiona chakula kula kaannaka muwaddi'u lahu, kana kwamba wakiaga kile chakula hutokiona tena. Kula namna hiyo mwanangu, kula kana kwamba waagana nacho, hamtoonana tena. Na tahadhari mwanangu, tonge maji, tonge maji. Wasia huo baba huyo, tonge maji na kutahadharisha mwanangu, usifanye hivyo. Kijana yule akamwambia baba, inshallah nimekusikia, inshallah nimekusikia baba. Papa ukatokea uwalishi. Kijana akawekwa mbali kwa vijana, baba akawekwa kwa watu wazima. Sasa iko ile baba wakati wa chakula humwangalia mwanawe tu, mwanawe ameweka na chupa maji pale, akila maji akila, huyu baba uteketea tu. Kijana sikiza wanadamu, wasia wote nilompa, maneno yote nilomwambia, amekwenda wrong side, enda kwenda kinyume, hakunisikiliza. Kijana atonge maji. Basi ile baba akakaza huku ghaidhi zikamwingia hasira. Walipomaliza kula sasa watoka sikilia mlangoni pale, alimpiga kofi hilo kijana, kofi likamwingia kwa uzuri kabisa. Baba, mmekosa nini? Kama mpumbavu wewe, mimi nilikwambia nini? Nilikupa wasia gani? Mimi nilikwambia wewe ukila wachana na maji, maji kula mahala utapata, ibiriani hutoipata. Lakini maji kula mahala ukienda hodi, jamani naomba maji, utapewa. Lakini hodi naomba biriani, pengine nyumba ile yenyewe biriani haijui kitu gani. Wewe shughulika na kula tu, wacha kushughulika na maji. Baba ashampiga kofi zuri mwanawe tu. Yule kijana akamwambia baba, basi si uniulize kwa nini mmefanya vile. Haya, kwa nini umefanya vile? Akamwambia mimi kama ulivyonihusia, mmepambana na mzee fulani akanusia, akanambia ukila tonge maji, kile chakula ndio wakipanga vizuri tumboni, kile chakula ndio wakiweka vizuri ndani ya tumbo. Kwa hiyo ndio mmefanya vile, mmeona ni kweli haya. Baba akampiga kofi lingine, akamwambia mpumbavu, kwa nini usiniambie ningefanya hivyo? Kofi la kwanza umejua sababu yake ni nini? Kofi la pili apigwa kwa nini? Na mimi usiniambie nikala namna hiyo. Sasa leo sisi hula kaannaka muwaddi'. Mtume ametuambia wasalli salata muwaddi'in Ukiswali swala iwe ni kama waaga, ile swala yako ni kama mimi na swali Juma alasiri sitofika, khushui zote pale uzifanye. Sisi kwenye swala hakuna hivyo, kwenye chakula ndio wanaakulu akla muwaddia, twala kama ni kuagana na kile chakula. Mimi nikikosa leo si nitakipata lini tena hiki? Leo ndio kumaliza visosi vyangu. Ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia aslu kullu da'in, asli ya kila maradhi albarada, ni albarada. Asili ya maradhi yote ukiona Mtume atuambia ni albarada. Albarada ni kitu gani? Wa hiya idkhalu at-ta'ami ala at-ta'am. Albarada ni kutia chakula yule chakula kile ulichokula hakiyamalizika ndani ya mwili, watia kingine. Yani saa zote wewe wala, saa zote ufikirie kula. Hiyo ndio albarada, na ndio asili ya maradhi yote Mtume atuambia. Ndio yule Ibn Sina. Ibn Sina ni tabibu al-Arab, alikuwa ni tabibu mkubwa huyu. Hata wazungu taban, wazungu kitarikhi mengi wamechukua kwetu. Wazungu kitarikhi ukisoma mengi wamechukua kwetu. Andalus, isome Andalus, Al-Firdaus Al-Mafqud, Andalus Spain. Hebu isome tarikhi yake. Tumeisoma sisi tarikhi ya Andalus, Waarabu ita Al-Firdaus Al-Mafqud. Wazungu namna walivyokuja kusaidika na Andalus wakati huo, wakati huo Andalus, soma tarikhi Andalus uangalie. Hata huyu mwanachuoni wa India si wa zamani sana, Abu al-Hasan Ali An-Nadwi. Abu al-Hasan Ali An-Nadwi ni mwanachuoni wa India, na Wahindi mashallah katika fani ya hadithi, katika fani ya sira, tarikhi ni mahodari sana kupita mpaka. Abu al-Hasan Ali An-Nadwi ana kitabu chake amekipa jina hili, Madha khasira al-alamu binhitati al-muslimin. Madha khasira al-alam, ulimwengu umepata hasara kiasi gani kwa Waislamu kushuka? Yani kana kwamba Waislamu kushuka imekuwa ni hasara kwa ulimwengu, na ni hasara kwa ulimwengu sababu Uislamu ndio unasaidia ulimwengu. Zile zitu zile zile walizosoma kwetu, walizochukua kwa matabibu wetu, waliovumbua hiki na kile na kile na kile, lakini sasa wao vitu vile wamekwenda kuboresha na kuvisoma kwa lugha yao. Leo vikitojwa kwa lugha yao husikia raha. Haya madawa tunaotumia, makemisi zimejaa, lakini ukiangalia dawa zile za kiasili zile ni mzuri kuliko hizi ambazo kwamba za matembe. Sababu ukienda kupewa dawa ya chupa, kama haikukusaidia haikudhuru, kama hukupata msaada kwa dawa ile madhara hutopata. Lakini ukienda hizi kama haikukusaidia na ni matembe yale, ule mmoja asema haya matembe siku hizi ni kujenga ukuta ndani ya tumbo tu, tia tembe ikaja tembe lingine ni block hizo, ujenga ukuta tu na tumbo lako. Baada ya muda zimekuletea matatizo katika tumbo, zimekuletea matatizo katika mwili. Ibn Sina ni tabibu, tabibu al-Arab, ana kitabu chake Al-Qanun, Al-Qanun fi Tibbi. Wazungu wameandika Kiingereza, ikaonekana kwamba wao ndio asili ya kitu kile, kumbe ni Ibn Sina tabibu al-Arab, ni hodari, ni msomi katika tiba aliyopita mipaka. Mpaka sasa uzunguni asomeshwa, ulimwengu wa kimagharibi katika nafasi zao wamsomeshe Ibn Sina na uhodari aliokuwa nao. Ibn Sina ana maneno, namaliza hutuba yangu na maudhui ni marefu, asema ij'al ta'amaka kulla yawmin marratan, ij'al ta'amaka kulla yawmin marratan wahdhar ta'aman qabla hadmi ta'amin wahfadh maniyaka mastata'ta fa innahu ma'ul hayati yusabbu fil arhami. Maneno ya Ibn Sina haya tumalizia khutba yetu, asema ij'al ghidhaaka kulla yawmin marratan, fanya chakula chako kila siku mara moja. Suala ni kwamba sisi hula mara tatu, hula asubuhi, hula mchana, hula baada lishai. Suala ni suna ya nani? Ndivyo Mtume alivyokuwa kila. Kama wewe jiita ni ahlu sunna, uliza Mtume alikuwa kwa siku kila mara ngapi? Mtume kwa siku alikuwa kila mara ngapi? Sisi leo hii system tunayokwenda nayo ya vipindi vitatu vya kula, asubuhi wala mchana wala usiku wala, hii imepangwa ni nani? Kuna aya ya Qur'ani imetuambia tule mara tatu kwa siku?
Kuna hadithi Mtumi qaulan au fi'lan kwamba yeye kwa siku alikuwa kila mara tatu, sisi leo mara tatu, bali wengine ni zaidi ya mara tatu. Na kuna na chai ya saa 10 na biskuti za sukari. Kuna chai ya saa 10, chai ile si chai tu shekhe, chai ya maziwa mushtarat, kisha na biskuti za sukari. Haya toba yende namna hiyo. Sisi leo tumefanya huku kula ni ibada kubwa sana. Ibn Sina asema ij'al ghidhaaka kulla yawmin marratan, fanya chakula chako kila siku mara moja. Tabibu huyo, tabibu al-Arab alokubaliwa katika masala tiba, fanya chakula chako kila siku mara moja. Ij'al ghidhaaka kulla yawmin marratan, fanya chakula chako kila siku mara moja. Wahdhar ta'aman qabla hadmi ta'amin, tahadhari kutia chakula kabla ya kile hakiyamalizika. Kile ulichokula bado wahisi kwa tumboni, watia kingine. Hii ndo albarada, hii hadithi ya Mtume. Aslu kulli da, asli ya kula maradhi albarada ni barada. Ni nini barada? Wa hiya idkhalu ta'ami ala ta'am, kutia chakula yule chakula. Asubuhi umekula bado vitu wahisi viko tumboni, wewe ongeza tena. Ndivyo tunavyokula sisi, ndivyo tunavyokula leo. Kwa hiyo nikwambia maradhi karibu, tafadhali karibu sana. Umeyafungulia mlango, umeyaita katika mwili, na ndiyo sote ni wagonjwa, twapitana tu katika ugonjwa. Kuna wengine milionia leo katika ugonjwa, kama ninavyosema, ikiwa kuna milionia katika senti na wako vile vile, tufahamu kuna milionia katika elimu, kuna milionia katika taa thawabu, kuna milionia katika madhambi, kuna milionia katika senti, kuna na milionia katika ugonjwa. Ukitajwa ugonjwa wote, kullu da'in lahu da. Ule mmoja katika wale wanawake 11 waliodirikana alimsifu mumewe kwa maradhi, saa zote ukohoa, akasema kullu da'in lahu da, maradhi yote yaliyoko yako kwake. Kullu da'in lahu da, kila maradhi yaliyoko yeye anayo. Kwa hiyo leo sisi kwa kila maradhi yaliyoko tunayo, sababu ni hiyo, kuna nyingine albarada. Kwa hiyo Ibn Sina asema ij'al ghidhaaka kulla yawmin marratan wahdhar ta'aman qabla halmi ta'amin, fanya chakula chako kila siku mara moja. Tena mara moja hiyo wala nini? Hiyo mara moja yenyewe kile unachokula ni nini? La utafanya mara moja pia, sio kwamba ni itlaqan. Sababu sisi kwamba basi mimi nitakubali mara moja, basi hiyo mara moja yenyewe shekhe, utakuwa tumbo lako kama container, wewe tia tu ndini na ni hii mara moja tu. Sasa sitokukimbiza kwenye maradhi, wewe hoja kwenye maradhi tena vile vile. Kwa hiyo lazima uangalie unachokula. Angalia Ibn Qayyim, sina wakati tena, lakini amesaidia sana, ametusaidia kujua mtume alikuwa akila nini, mtume akilaje, mtume akinwa vipi. Haya yote ni muhimu tuyajue ili tupate kusalimika na maradhi. Nimalize katika maneno ya Ibn al-Qayyim ya Ibn Sina, ij'al ghidhaaka kulla yawmin marratan wahdhar ta'aman qabla halmi ta'amin wahfadh maniyaka mastata'ta fa innahu ma'ul hayati yusabbu fil arhami. Akazungumza Ibn Sina asema na mani yako pia ya hifadhi, mani yako pia ya hifadhi, wahfadh maniyak mastata'ta, hifadhi mani yako kadiri uwezayo, fa innahu, hakika hayo manii maul hayati, ndio maji ya uhai, yusabu fil arham. We saa zote ni kudona tu, saa zote we hudona tu. Maradhi hayo Ibn Sina ndio asema, sio mimi, na Ibn Sina mtabibu, mimi si tabibu. Ibn Sina akwambia chakula fanya mara moja, na mani yako ya hifadhi ni maji ya uhai, sio saa zote we kudona tu, saa zote we hudona tu, itakuletea matatizo haya. Ni Ibn Sina pia atuambia maudhui haya, kama tutakuja kukundukiwa, tutakuja kuwazungumza tena, kwa sababu tatizo tulilonalo limeenea. Ugonjwa jamani, hakuna mzima, sote ni wagonjwa. Mimi nimesimama ni mgonjwa, wewe unanisikiliza mgonjwa, nyumbani umeacha wagonjwa. Sasa tuangalieni sababu nini? Sababu ni kwamba twala bila ya vipimo, sababu ni kwamba tunavyokula sivyo, na twafanya israfu, na natija israfu, innahu la yuhibbu almusrifin. Nikimaliza Ibn al-Qayyim hii, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, Ameiita alqaidatu nuraniya, qaida nuraniya Ibn al-Qayyim ameiita kula bila ya israf. Tena kama nilivyosema na namalizia, wakati huo vyakula ni vyakula vizuri, lakini msile kwa israf. Je, leo vyakula tunavyokula, maji tunayokunywa, kuna mwingine mpaka ice cream atie madude, na mwingine utamwona dude donge la barafu. Mtume taban sharabu atyabu sharab alhulu albari, Mtume atuambia kinywaji bora kile tamu tena baridi. Mtume alikuwa akipenda kinywaji baridi, lakini baridi yenyewe si ya mafriza baba, baridi yenyewe sio mafriji. Mtume alikuwa akipenda. Zamani kabla miaka 50 ilikuwa ndani ya majumba kuna mitungi, ile mitungi ya maji umewekwa mahala baridi kwa namna mzuri. Ukitukua maji yale hayana madawa, hayatoki kwenye friza, ukinwa wana watengeneza afia. Baridi ile ndio Mtume alikuwa akipenda, sio baridi hii ambayo kwamba leo sitotumia katika kumaliza afya zetu. Husikii raha mpaka upate donge la barafu walitia na mwili. Hii ni maradhi. Kwa hiyo maudhui haya tukija kukundukiwa tena mbele tutakuja kuyazungumzia jamani, kwa sababu sote ni wagonjwa. Ili tuweza kufanya moja katika mawili, tukabakia hapa hapa tulipo tusiendelee katika ugonjwa, au tukateremsha maradhi tulionayo kwa kufata wasia wa Mtumi katika kula na kuangalia hali ya Mtumi katika kunwa. Sio kuna wengine mtu hula akimaliza hulala hapo hapo, chakula cha usiku ni akimaliza hujiangusha kabisa hapo hapo. Ibnul Qayyim katika Tibu Nabawi asema hii ni katika hatari kubwa tunazozifanya sisi. Yatakiwa mtu ukimaliza kula chakula kama cha usiku lazima uwe na khatwa, na Ibnul Qayyim asema ala alaqal 100 khatwa, uchache umekwenda khatwa 100, uchache uende khatwa 100 baada ya kumaliza chakula cha usiku. Sisi umalize kula ukajiangusha hapo hapo kitandani. Maradhi ni yapi kama si hayo? Huu ndio ugonjwa, sababu zote za ugonjwa tunazo. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم جميعا وأوصي نفسي الضعيفة المذنبة بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون الكرام، إن النبي صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين ما من خير إلا ودلنا عليه، وما من شر إلا وحذرنا منه. حذرنا من الشر عبر القرآن الكريم، وحذرنا من الشر عبر كلامه الطيب المبارك. وإنه صلى الله عليه وسلم أمرنا بالحفاظ على الصحة، كل مسلم يحافظ على صحته. وإنه صلى الله عليه وسلم وضع لنا أمورا إذا ما تمسكنا بها فإننا سنحسن صحتنا. ومن هذه الأمور ما جاء في القرآن الكريم في سورة الأعراف، حيث قال تبارك وتعالى: يا بني آدم Khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Inda an-nadhar fi hadhihi al-aya bitadqiq najid annaha muqassama ila qismayn. القسم الأول: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. هذه الجملة فيها كلام، هذه الجملة فيها معان، هذه الجملة فيها أحكام، لكننا ننظر الجملة التالية بعدها، والجملة التالية بعد هذه هي قوله تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. أخي المسلم، أخي المؤمن، أخي المستمع، هذا ليس من كلام أعضاء البرلمان، وليس من كلام رئيس الدولة، وليس من كلام وزير الصحة، إنما هو كلام الله جل جلاله، يبلغه عن الله إلينا رسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه. وكلوا واشربوا. الإسلام لم يمنعنا عن الأكل، والإسلام لم يمنعنا عن الشراب، لا بد من الأكل ولا بد من الشراب. والله سبحانه هيأ لنا أسباب الأكل وهيأ لنا أسباب الشراب. هو الذي خلق الأطعمة، هو الذي أنزل من السماء ماء، الأطعمة لكي نأكل والماء لكي نشرب، فلسنا ممنوعين عن الأكل وعن الشراب، ولكن نأكل بنظام ونشرب بنظام. لا بد من النظام ساعة الأكل، ولا بد من النظام ساعة الشراب. هذا النظام من أين يأتي؟ يأتي من الله جل جلاله، يأتي من المولى تبارك وتعالى. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، هذا هو النظام. كل بدون إسراف واشرب بدون إسراف. فإذا أسرفت في الأكل وإذا أسرفت في الشراب، ما هي النتيجة؟ النتيجة أن الله لا يحبك. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ساعة تأكل وأنت تسرف، اعلم أنك فقدت أغلى الأشياء، فقدت محبة الله جل جلاله. ساعة تشرب وأنت تسرف، أنت في تلك الساعة ما فقدت درهما ولا دينارا، وما فقدت ولدا ولا زوجة، وما فقدت أبا ولا أما، فقدت ما هو أحب من كل هذه الأشياء، فقدت محبة الله جل جلاله. فالله لا يحب المسرفين. هذا كلام الله. إذا أسرفت فالله لا يحبك، فاحذر من الإسراف لتبقى وأنت لدى الله محبوبة، لتبقى وأنت لدى الله مكرمة، لتبقى وأنت لدى الله معززة. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. أيها المسلمون الكرام، ويا أيها المستمعون الكرام، الأمراض التي أصابتنا والأمراض التي أصابت بالأمة إنما سببها الإسراف في الأكل والإسراف في الشراب. فنحن إذا حافظنا على هذا فإننا سنحافظ على الصحة، نأكل بدون إسراف ونشرب بدون إسراف ونعمل بلا إسراف. هكذا أمرنا الإسلام، وهكذا أمرنا رسول الإسلام صلى الله عليه وسلم. والنبي تتميما لهذا الموضوع يقول لنا: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه حسب ابن آدم لقيمات. إنما تكفيك اللقيمات لا أن تملأ البطن كله. حسب ابن آدم لقيمات، أي لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لشرابه وثلث لطعامه وثلث لنفسه. هذا تقسيم نبوي. اجعل بطنك ثلاثة أثلاث، ثلثا للطعام وثلثا للشراب وثلثا للنفس، ونحن نملأ البطن كلها طعاما. ثم أين محل الماء وأين محل النفس؟
محل الماء ومحل النفس. هذه الأمراض التي تصيبنا، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الصحة والعافية. اللهم ارزقنا الصحة والعافية، اللهم ارزقنا الصحة والعافية، اللهم ارزقنا الصحة والعافية، واشفنا من جميع الأمراض، واشفنا من جميع الأسقام، واشفنا من جميع الأدواء، إنك ولي ذلك والقادر عليه. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. ثم اعلموا معاشر المسلمين أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة ساداتنا الكرام أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك وعافنا من بلائك برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa ajallu wa atammu wa ahammu akbar wa aqimis salah.